Usiwe ni mtu ambaye unafanya kimazoea na ukitoka hapa unaenda kufanya siompendeza nani? Kristo. Ya kale yaliyopita. Kumbuka wana wa Israeli wanapotakiwa kula ule ushirika ambao ulihusisha Pasaka, kile chakula, wanaambiwa jiandaeni, kuweni tayari, viatu vyenu mguuni, fimbo zenu mkononi. Hakikisha mnakula kwa haraka, kwa sababu safari yenu ya ukombozi inaanza. Mkimaliza tu kula, mjue kwamba kuna tukio moja ambalo Bwana anapiga wasiompendeza na hatimaye anawaacha huru wanaompendeza, na hatimaye mnaondoka katika nchi mkiwa washindi. Kwa hiyo kama unakula ile meza ya Bwana, jua kwamba uko safarini na unaanza safari ambayo Kristo alilenga ya ukombozi wa roho, nafsi na miili yetu. Amen.
Amen.
Baada ya kusema hayo, niseme Mungu awabariki.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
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 Sasa tukio linalofuata naomba si tukio la watoto. Watoto kwa wakati wenu mtafikiwa, lakini tukio la wale ambao wamefikia kumwamini Yesu Kristo wao wenyewe. Haijalishi ni mgeni katikati yetu. Jamani, nyumba ya Bwana haina ugeni. Na BCAG tunaliamini hilo. Kristo hakuja kutengeneza madhehebu yetu haya. Hajawahi kutengeneza dhehebu hata moja, mpaka anaondoka duniani hakuacha dhehebu hata moja. Bwana asifiwe. Ila Kristo anaondoka duniani ameacha watakatifu. Ameacha nani? Dhehebu lako si chochote si lolote isipokuwa mwili wa nani? Wa Kristo. Tafadhali, hatujengi madhehebu, tunajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Mimi sikutazami wewe kama mtu wa dhehebu jingine. Huu ni upotofu mkubwa sana ambao utawapeleka wengine jehanamu, maana wanaukata mwili wa Kristo kwa kujithamini wao ni bora kuliko wengine. Hapana, BCAG haina mtazamo huo. BCAG inakutazama wewe kama mwana wa Kristo. Umeingia humu ndani, mimi sina haja ya kujua wewe umetokea wapi. Mimi ninachokijua kama umempata Kristo ndani yako inatosha. Amen. Na haya yanakuhusu, na meza hii ya Bwana inakuhusu. Maadamu umeelewa, tutasimama, tutajitafakari kwa muda mchache. Watoto tafadhali, ninyi hamtashiriki kwa leo. Sawa sawa jamani. Tunashirikisha watu wazima ambao kwa hiari yao, kwa imani yao wenyewe, kwa mapenzi yao wenyewe wameamua Kristo, kumpa Kristo maisha yao. Hao ndio watakaoshiriki. Haijalishi ni mgeni katikati yetu, haijalishi ni mwenyeji, ili mradi amekidhi vigezo vya meza ya Bwana. Hata kama umeshashiriki leo kwingine, haina kizuizi. Mungu hatishwi na hayo kwamba ameshiriki mara mbili, sasa nitashirikije tena? Kwani kumpata Yesu na kumpata tena kuna shida yote? Bwana asifiwe. Hapana tatizo lolote. Sawa sawa jamani.
Amen.
Baada ya kusema hayo, naomba tusimame. Na tunaposimama hivi, naimba wimbo mmoja, na wakati naimba wimbo mmoja, endelea kujitafakari ndani kama Kristo yupo ndani yako. Jitafakari kama Kristo anatembea ndani yako. Katika kutafakari kwako, yatazame maisha yako kama yako sawa mbele za Mungu. Ukiona kuna mapungufu, tengeneza na Mungu. Tutatoa dakika chache za kujitafakari na dakika chache za kutengeneza pamoja na Mungu. Mungu wetu ni wa msamaha. Kama liko tatizo ndani yako, atakusamehe na wote tutaanza pamoja ushirika, tutaenda pamoja katika safari hii pana ndefu ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, safari ya utakatifu. Amen.
Amen.
Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, oh, moyoni
nimempata Yesu, moyoni,
moyoni, moyoni, Ni kweli ninaye Yesu we maishani mwangu, nina ahadi naye Mwokozi wangu. Ni kweli ninaye Yesu we ananifaa moyoni mwangu. Kadri ninavyoendelea kuimba, tafakari, nenda kushiki meza ya Bwana. Kama kuna mapungufu yoyote, tutaenda mbele za Mungu. Oh, namshukuru Mungu wangu kwa wema wake, kwa safari ya ukombozi wangu maishani yeye. Nipo duniani, nipo safarini, Yesu nisaidie, nifike salama moyoni mwangu.
Mwokozi.
Moyoni, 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 moyoni. Yesu kwa utakaso wako, kwa wema wako wote nakushukuru. Umenisafisha kwa damu yako ya thamani, kweli ninaye Yesu we moyoni, moyoni mwangu, moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni. Basi mpendwa, unazo dakika chache, dakika chini ya 5 za kumwambia Mungu maneno machache. Tunatembea kwingi, yawezekana ukajikwaa kibinadamu kabisa, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Kama alikuokoa wewe bado ni mwana wa Mungu. Wakati mwingine tunakosea, na tunapokosea tunavunja tu ushirika, lakini hatujavunja mahusiano. Kuvunja mahusiano ni safari fulani hivi na ni hatua, lakini inawezekana ukavunja ushirika na Mungu. Adamu alivunja ushirika na Mungu, lakini unaona uhusiano kwa sababu ulikuwepo, alimfuatilia pamoja na watoto wake ambao ni sisi. Sasa basi, uhusiano huu ulionao mbele za Mungu ukurudishe ndani, utafakari na kuona kwamba hata kama nilikukosea Mungu, ninayo nafasi ya kutubu mbele zako, ili na mimi nistahili leo kuanza na wenzangu, tukusanywe tuwe kitu kimoja, tusonge safari moja, wenye nia moja, wenye makusudi mamoja, wenye utakatifu ndani, wenye nia ya kuisongesha mbele kazi yako. Na kwa kufanya hivyo, nina uhakika Mungu hawezi kukuacha. Huwezi kumwambia Mungu kwa dhati kabisa kwamba Mungu nisamehe, halafu Mungu asema hapana, yeye ni baba yetu. Ili turudi kushiriki ushirika huu mzuri ambao tukishiriki vibaya kuna kifo chaweza kutokea. Paulo anasema wengine wamelala na wengine ni dhaifu, kwa maana kwamba wanaumwa kwa sababu ya kushiriki ushirika sio sahihi. Lakini mimi na wewe leo tutashiriki vizuri. Kama unajisi moyo wako ukiwa ukitubu vinakataa, tafadhali usishiriki. Dakika 5 tu au chini ya dakika 5 za kumwomba Mungu msamaha. Kama kuna mtu alikosea, msamehe. Usiwe na adui. Ulikuwa unamsema vibaya, acha. Usiwe na adui. Sisi sio maadui. Mungu amekiondoa kiambaza katikati yetu. Mimi ni ndugu yako kabisa, hujui tu.
Sasa haiwezekani tukawa maadui katika kanisa kama kanisa la Korinto wana faraka, halafu wanaenda kula mwili wa Kristo. Paulo ananiambia hapana, hiyo limewafanya wengi katikati yenu, baadhi yenu wamelala na baadhi yenu ni dhaifu, yani wagonjwa, kwa sababu mnauchezea mwili wa Kristo. Kila katika lisilostahili mnatangaza kwamba yawezekana tukaishi na Yesu na bado tukaendelea na mambo yetu, jambo ambalo ni baya sana. Mimi tafakari na kusema sasa nimeamua kuenda na Bwana, nimeamua kuanza upya safari yangu, nimeamua kuishi maisha mema. Unayosema Mungu anayapokea na kusamehe. Na tangia sasa, baada ya ushirika huu, utaanza kuona matokeo mazuri sana katika maisha. Mwambie Bwana maneno machache, na ikiwezekana moyoni mwako, kwa sababu mengi ya tulionayo yanatuhusu sisi. Watoto wako tuko hapa, Mfalme. Sisi ni watoto wako, kama inavyosema kwenye Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote walioko mahali hapa wakiwa wameliamini jina lako Bwana, ni watoto wako kabisa, haina mashaka. Tena viumbe wapya, kama isemavyo katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni wana wako, kama isemavyo Yohana wa kwanza 3:1. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wake, na ndivyo tulivyo, na ni watumishi wako, sawa na Wakorintho wa kwanza 4:1. Mtu na tuhesabu hivi kwamba tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na hawa wote ni watumishi wako watakatifu walioko duniani, sawa na Zaburi 16:3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Hawa ni watumishi wako, watakatifu wako, watoto wako, wana wako, rafiki zako, sawa na Yohana 15:14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkiyatenda niwaamuru. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine.
Yesu, nitamkapo mimi
Kwa mujibu wa ratiba yetu pale, tunaenda kwenye tukio linalohusu kuwekwa wakfu kwa huduma hii. Kwa hiyo ndio kiini hasa cha makusanyiko yetu haya. Ni kuombe mtu wa Mungu ujiungamanishe na haya ambayo tutakwenda kuyanena mbele za Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba tukaombe. Baba Mungu uishiye mbinguni, wewe ni Mungu, hakuna mwingine juu mbinguni wala duniani chini. Wewe utimizaye maagano na rehema kwa wote wanaokujia. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umemtimizia mtumishi wako Bwana wetu na Mwokozi wetu kusanyiko hili ambalo limetendeka saa hii na majira haya. Tuko mahali hapa kukushukuru na kukutukuza kwa ajili ya yote.